Habari yako Mtanzania unatazama sasa hivi. Jina langu ni Christian Deogratias. Nilikwambia leo nitakuonesha sehemu zile ambazo tiketi za Rise and Shine Women Conference zinapatikana na zinapatikana hapa eh? Kama unavyoona Dida Vitenge Wear ndo zipo. Haya ni maeneo ya Nyegezi, Nganza. Hebu ngoja tuingie ndani ndio tuone kama hii swala linaongelewa ni kweli ama la, au sio? Twende ndani tuone bana. Odium ndani. Dida, habari?
Safi, mambo vipi?
Safi za wewe?
Nzuri za kwako.
Safi kabisa. Sasa tunaelekea tarehe 30 Jumamosi ambayo wanawake wote watakutana pale kwa sababu ya Rise and Shine Women Conference. Wewe unazungumziaje kwanza?
La kwanza, kama walio wengi wananifahamu kwamba Hadija Liganga mtetezi wa haki za wanawake na watoto wa kike, hiyo ya kwanza. Lakini la pili, Dida Vitenge inahusika sana sana na wanawake. Kwa hiyo kwangu mimi nasema hii ni fursa kwa wanawake, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo wanawake wanaweza kukutana na wanawake wengine. Tunajua the power of networking nowadays, lakini ukiacha the power of networking, kubadilishana mawazo pia ni sehemu ya kumfanya mtu aweze kuvuka hatua kufikia ndoto ambazo anaziwaza. Lakini tukiachana na hii tunasema rise and shine, lakini behind tunasema know your purpose. Jua dhumuni lako la uwepo wako duniani, sio kiroho tu, hata kuwepo duniani kwa maana ya kwamba wewe ni mwanamke. Kuwa mwanamke tu haishii hapo. Una majukumu au madhumuni ya kuwa mwanamke kama mama, kuwa mwanamke kama mtafutaji, kuwa mwanamke kama mchangiaji wa pato au ongezeko la uchumi kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya jamii na kitaifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwamba tarehe 30 itakuwa ni tarehe ambayo inaweza kubadilisha maisha ya wanawake wale wenye malengo ya kwenda kubadilisha maisha yao, na inaweza ikawa ni tarehe ya kuweza kuwakutanisha wanawake ambao wana ndoto za kukutana na wanawake wengine na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo vinaonekana kwa jamii.
Dida, leo tunatembelea vituo ambavyo vinauza tiketi. Hebu tu uhakikishie Mtanzania kwamba tiketi ziko hapa Dida Wear. Hebu ambie.
La kwanza nataka niwaambie kina dada, kina mama ambao wako kanda ya Ziwa, kwa sababu hii sio ya wana Mwanza tu. Kokote ulipo ambapo unaona ni karibu na Mwanza unaweza ukajiongea. Tiketi zinapatikana Dida Vitenge Wear ofisini kwetu, Nyegezi Nganza, njia ya kwenda Chuo Kikuu cha Sauti. Kwenye kona kuna gorofa la Gachuma, hapo hapo utafika, unaweza kupata. Lakini unaweza kujipatia tiketi yako kupitia namba 0713 093801, ambayo ukipiga namba hiyo basi unaweza ukafikishiwa tiketi yako popote ulipo. Kwangu mimi na kauli yangu mbiu moja tu. Kutoka Dida Vitenge Wear nataka wanawake 30 tu, sitaki zaidi ya 30. Wengine watatoka sehemu zingine. 30 tu, na meza zangu tatu, na najua wanawake hawawezi kuniangusha. Zikijaa meza hizo 30 basi tawafikiria wengine, kwa hiyo wakimbilie, kwa sababu sasa hivi toka nimeanza kuposti naona jinsi ambavyo wanawake wanakimbilia fursa hii, na iko very limited kwa sababu tunajua eneo, maandalizi na kila kitu, ni lazima ujali namba ya watu ambao unawaalika. Kwa hiyo wawai, kwa sababu haijirudi, hatutauza tiketi siku ya mwisho. Kwa hiyo watu wajitahidi wapate tiketi haraka iwezekanavyo. Yes.
Kama tarehe yenyewe ilihusika inavyosema tarehe 30, Dida anakuambia kwamba yeye bana hapa watu wake 30 hapa. Aha, wanamtosha. Sidhani kama wewe unanitazama sasa hivi unaweza kuwa nje ya watu 30. Hebu wai chap chukue tiketi. Ni tiketi ni shilingi ngapi?
Tiketi moja ni shilingi 25,000, lakini mimi nina ofa kwa meza hizo tatu unazozisema. Ukinunua tiketi kwangu na ukaingia kwenye namba ya meza ya kwangu mimi, nitakupa tiketi kwa shilingi 20,000. Lakini ukinunua tiketi nje ya meza zangu, ina maana utanunua kwa shilingi 30,000. Hii ofa iko Dida Vitenge Wear pekee. Kwa yoyote atakayewahi atapata kwa 20,000. 20,000 inaenda kubadilisha maisha yako. Mimi ningewahi, hata ningechukulia na mama, mama mdogo, shangazi, wote wale ambao na wishi wawepo na waweze yani ukiwapeleka na ndugu zako wanawake kwenye event kama hii, unapunguza ile mizinga ya hapa na pale, kwa sababu na wenyewe watajitambua, wataweza kujisimamia. That's all. Don't miss it.
This is Rise and Shine Women Conference ambayo inafanyika tarehe 30. Kwa sababu Tanzania nikwambia kitu moja, usikose. Hii sio ya kukosa kabisa. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Inuka Uangaze Instagram pamoja na Facebook huko tunapatikana. Lakini pia Trinity Media TZ upande wa YouTube usisahau kusubscribe. Yeah, ndio hiyo naitamka hivyo bana. Instagram, Facebook usisahau kutufollow huko. Mungu akubariki. Asante sana.